Mi nataka niwaulize, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Mnachagua viongozi ambayo mnawachagua, si mnachagua MCA, mnachagua mbunge, senator, governor, si rais mnamchagua? Viongozi nyinyi watu wa Kangundo, mnawapima kwa sura ama kwa kazi? Ama mnampima kwa makelele ama kwa kazi? Mnampima kwa ukabila ama kwa kazi? Si kwa kazi. Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama ni mtu ya fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga? Ama namna gani? Kangundo hoye! Kangundo hoye! Ndio mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Mnasikia watu wengine wanajaribu kushindana na sisi, lakini wanajaribu kushindana na sisi wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana program, wakiwa hawana maono, wakiwa hawana agenda, wakiwa hawana mpango wao. Kweli mi nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares, ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio ni ujinga? Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Ama mnasemaje jameni? Si mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. So mi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia, watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya KMTC they don't know, mambo ya kuunganisha stima ya wananchi hawajui. Wale majamaa agenda hawana, wale majamaa mpango hawana, wale majamaa sera hawana, wale majamaa agenda, hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua, mnawajua ati agenda, mpango, maono, program, akili. Ndio sasa kama wangekuwa na akili, wangekuwa na mpango kuzidi one term Kasongo na must go, si wangekuwa na mpango zaidi ya hapo? Na unajua hawa jamaa wanatubeba ufala sana. Wanaona Wakenya ati wanatupima na ujinga mingi. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Wanatupima ufala na sisi kiasi gani? Hawa jamaa si tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Kangundo mtawaonyesha kivumbi. Hebu nione wala wana Harambee! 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 Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Ati Kangundo mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Hebu nione wala wanasema ni tu. Si ndio my friends? Mimi nimefika hapa leo na matingatinga. Na serikali tumewapatia shilingi bilioni 1,100,000 ya kutengeneza hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wangu walikuwa wamesema ya kwamba iende mpaka Kivaani, nimewaambia hapana, iende mpaka Mwala. Si ndio? Ndio mambo ya usafiri ya sehemu hii iweze kwenda mbele. Mnanielewa jameni? Na sio hii barabara peke yake nimekuja kuipangia pamoja na nyinyi. Mimi nataka niwaambie hapa Machakos tuko na barabara nyingi ambazo tumekubali ya kwamba lazima tuzitengeneze na tuzikamilishe. Leo vile vile naenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka Kivandini kule juu, inaenda mpaka ifike Miseleni, alafu baadaye nataka iende mpaka Tawa, tuunganishe Tala, si ndio? Tala. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu?
Na barabara zingine kilomita 320 ya watu wa hapa Machakos County. Hizo barabara zote tayari tumeweka pesa shilingi bilioni 1.5 ambaye ni awamu ya kwanza, na tunataka kuzikamilisha hizo barabara ndani ya miaka 2, zote zitakuwa zimekamilika. Machakos hoye! Kangundo hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi ya barabara? Ndio mimi nimekujia hapa siku ya leo. Hata ile barabara ya kwenda Donyo Sabuk mpaka Tala, sasa tumeweka pesa ya kutosha ya kukamilisha hiyo barabara. Barabara ile ya kwenda Kenanie huko kilomita karibu 25 pia tumeweka pesa shilingi bilioni 1 kuikamilisha. Ile barabara ya kutoka Nairobi, ile dualing inakuja mpaka Machakos Turnoff. Sasa tumepata pesa ya kusukuma kutoka Machakos Turnoff mpaka ifike Emali. Ndio hii dunia yote ifunguke. Wangwana wa Machakos, tunaelewana? Hiyo mambo ya barabara tuendelee nayo. Mimi nimekuja jambo la pili, mambo ya sehemu hii ya maendeleo ya mambo ya stima. Watu wa hapa wengi wanasema ya kwamba bado manyumba yao haina stima ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Si wananchi wengi hawajafikiwa na stima? Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa tumepata pesa 1.4 billion shillings ya Machakos County, na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Wangapi hapa hawana stima nyumbani? Sasa unaona hii shida kubwa iko dunia hii. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu nimeambia wabunge ya kwamba sasa imefika wakati wa kufikiria tena mambo ya stima. Bado wananchi wengi hawana stima, na ndio nimesema mimi napeleka maneno bunge, tutengeneze National Infrastructure Fund ambayo itatupatia nafasi ya kutengeneza umeme megawatt 10,000 mpya, ndio tuweze kusambaza ifike kwa wananchi wote, na tutumie kuendesha viwanda, ajira ipatikane na tuuze mali nje ya Kenya. Watu wa Kangundo tunaelewana jameni? Tunaelewana?